Jambo, habari zenu?
Nzuri?
Sisi ni wanahabari, tunaona tunataka kuchukua maoni yenu about hii line mmepiga ya kupatia chakula cha msaada na governor.
About? Hii.
Basi mpenzi mtazamaji, muda usiokuwa mchache gari ambayo inaleta chakula cha msaada itakuja hapa. Hawa ndio wamepanga wako mstari wa mbele, watakuwa wanapata ile chakula ya msaada ambayo itakuwa inatolewa siku ya leo na governor. Hawa mnasema vipi?
Sisi tunangoja matatu, si chakula.
Basi wananchi wameweza kufurahia.
Correct?
Gavana wanasema ya kwamba uendelee na moyo huo huo wa kuweza kutoa chakula. Nikiripotia basi hapa Nairobi CBD na wananchi ambao wako na njaa na wanapatiwa leo chakula cha msaada, ni mimi wenyu Nicki Bigfish. No, it's a prank. Naam, basi mpenzi mtazamaji, utakuwa unajiuliza hii ni line ya nini? Mpenzi mtazamaji, hii ni line ya watu wamepanga line ya kupata chakula cha msaada, watakuwa wanapatiwa chakula cha msaada baadaye. Ni line ambayo wananchi basi mara kwa mara wananchi wamekuwa wanasema hakuna chakula. Leo wameweza kupatiwa chakula. Ukiona line hii imeweza kupangwa, wanapanga ili waweze kupatiwa chakula cha msaada. Mpenzi mtazamaji, muda usiokuwa mchache watakuwa wanaletewa chakula cha msaada na gavana. Sasa hii line watu wanasema kwamba kuna njaa kwa sababu ya bajeti. Sasa wameweza kupanga line waweze kupatiwa chakula cha msaada. Muda usiokuwa mchache watakuwa wanapatiwa chakula cha msaada. Hii ni line ya kupatiwa chakula cha msaada, mpenzi mtazamaji, na unajua vile hali ya maisha imeweza kukua, haijakuwa nzuri. That's why gavana akaweza kuamua kwamba watu waweze kupanga line wapatiwe chakula. Sasa watakuwa wanapatiwa chakula cha msaada hapa katika Nairobi CBD, na watu wanasema gavana ameweza kufanya kazi nzuri. Acha nisikie maoni yao. Jambo.
Jambo.
Unasema hii line ambayo mmepanga kupata chakula cha msaada, unasemaje? Unamwambia nini gavana?
Gavana changamke bana, hii si poa.
Hii line lakini si analeta chakula leo.
Sawa, ni kwa leo ni sawa, lakini yes.
Kwa leo ni sawa. Basi mpenzi mtazamaji, kina dada pia unaona hapa wameweza kupanga hii line unaiona hapa, hii line ya chakula cha msaada. Watakuwa wanapatiwa chakula cha msaada siku ya leo, na ni kitu ambacho itakuwa inawasaidia zaidi. Gavana ameweza kuwaambia waweze kupanga line siku ya leo waweze kupatiwa chakula cha msaada, na ni kitu ambacho kitawasaidia zaidi. Nikiripotia basi hapa Nairobi CBD na watu ambao, acha nisikie maoni yao. Jambo. Jambo. Hi. Ni chakula cha msaada. Unajua watu wako na njaa, wataki kuongea kwa sababu ya ile line wanapiga. Ni line ambayo watakuwa wanapatiwa chakula cha msaada baadaye. Mpenzi mtazamaji, wananchi ambao acha tutazungumza vipi? Je, siku ya leo naona mmepanga line ya kupatiwa chakula cha msaada. Mnasikia vipi?
Ati?
Naona mmepanga line ya kupatiwa chakula cha msaada, mnasikia vipi? Mnasikia vizuri. Basi ukiona wananchi wanaweza kufurahia kwa sababu governor ameweza kuamua siku ya leo wananchi waweze kupanga line. Hii line ambayo unaona umepanga ni line ya kuweza kupata chakula cha msaada. Governor atakuwa anawapatia chakula cha msaada muda usiokuwa mchache. Hawa ni wananchi ambao wamekuwa wakiteseka, wamekuwa wakilala njaa, lakini siku ya leo wataweza kupatiwa chakula cha msaada na kitawasaidia zaidi. Acha nisikie maoni yao. Hii chakula. Jambo. Jambo. Ni aje? Habari zenu? Jambo. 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 Habari zenu?
Nzuri?
Sisi ni wanahabari. Tunaona tunataka kuchukua maoni yenu about hii line mmepiga ya kupatia chakula cha msaada na governor.
About? Hii.
Basi mpenzi mtazamaji, muda usiokuwa mchache gari ambayo inaleta chakula cha msaada itakuja hapa. Hawa ndio wamepanga wako mstari wa mbele, watakuwa wanapata ile chakula ya msaada ambayo itakuwa inatolewa siku ya leo na governor. Hawa mnasema vipi?
Sisi tunangoja matatu, si chakula.
Basi wananchi wameweza kufurahia.
Correct?
Gavana wanasema ya kwamba uendelee na moyo huo huo wa kuweza kutoa chakula. Nikiripotia basi hapa Nairobi CBD na wananchi ambao wako na njaa na wanapatiwa leo chakula cha msaada, ni mimi wenyu Nicki Bigfish. No, it's a prank.